Karibu na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio toka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi kukuletea mahojiano ama mazungumzo na watu tofauti, watu mbalimbali katika nyanja tofauti, na bado katika lengo lile ya kutimiza malengo yetu matatu: kuelimisha, kuburudisha na kushirikisha. Toka Kilimanjaro Studio leo tunaungana na Dr. Zainab Ali Iddi, naamini nimepata majina yote sawia.
Mm-hmm.
Naye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ni mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ni katibu mkuu wa Chama cha Wahadhiri wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAKAMA, lakini pia ni katibu mkuu wa chama cha ni mjumbe wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Yeye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi, nasema ni mtu imara na mwenye mamlaka katika tunapo mjadala huu wa Kiswahili. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Karibu na tumefurahi kuwa nawe.
Nami pia nimefurahi kufika hapa.
Tunakwenda moja kwa moja, una vyeo hapa, nimetanguliza vyeo kwa makusudi tuweze kuangalia kwamba ni mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, katibu mkuu Chama cha Wahadhiri wa Kiswahili Afrika Mashariki, mjumbe Baraza la Kiswahili Zanzibar.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe na Kiswahili mmekutana wapi? Maana inaonekana mmeambatana kwenye mambo mengi. Tuambie kidogo.
Mhm. Asante. Mimi ni Kiswahili na tunasema bega kwa bega na hatujakutana njiani kwa kweli.
Mm-hmm. Kama wanavyosema Waswahili.
Kama wanavyosema Kiswahili. Kwa sababu nasema hivyo pamoja na kuwa Kiswahili ndio lugha mama, lakini nimejifunza Kiswahili katika mbali ya shule za sekondari, lakini hata katika masomo yangu ya sekondari ya juu, yaani kidato cha tano na kidato cha sita, mimi nilichukua somo la Kiswahili.
Iko ni ile HK hiyo?
Ehe.
Okay.
Nilichukua somo la Kiswahili. Kwa hiyo na hata nilipofanya diploma yangu ya ualimu nilichukua somo la Kiswahili.
Kumbe unazungumza na mwalimu pia.
Ehe, kwa hiyo hata katika digrii yangu ya kwanza, shahada yangu ya kwanza nimechukua masomo ya Kiswahili.
Okay.
Kwa bahati mbaya katika kipindi kile, katika shahada ya pili kulikuwa hakuna shahada ya pili ya Kiswahili.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna shahada ya tunasema Masters of Linguistics. Kwa hiyo nikafanya linguistics, pamoja na kuwa tulikuwa tunatumia lugha ya Kiingereza, lakini mambo yaliokuwa yakijadiliwa yote ni ya mengi pamoja na lugha za Kibantu, lakini ni mambo ya Kiswahili vile vile.
Kwa sasa hivi kuna shahada ya pili nasema shahada ya umahiri ya Kiswahili.
Kwa hiyo sasa nina shahada ya tatu ya Kiswahili ya uzamivu.
Ambayo sasa ndio uzamivu. Okay.
Shahada ya pili ni uzamili. Kwa hiyo hiyo ni shahada ya tatu ya uzamivu ya Kiswahili, na hii nimefanya kwamba ni shahada ya Kiswahili hasa.
Uzamili. Unaposoma shahada ya tatu hiyo ya uzamivu, shahada ya Kiswahili, unasoma kwa Kiswahili ama unafundishwa kuhusu Kiswahili kwa Kiingereza?
Unafanya mambo yote.
Yote.
Na hapo labda katika mazungumzo yetu baadaye tutaona moja katika changamoto tulionayo kukosa labda marejeleo na vitabu ambavyo vote vimejikita katika lugha ya Kiswahili, hasa katika mambo ya akademia au katika taaluma za juu kabisa. Kwa hiyo unapofanya unavyotaka kuangalia, inabidi pamoja na kuwa unafanya shahada ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza lazima inatumika. Lakini darasani tunatumia Kiswahili zaidi. Na tunapoandika labda tasnifu zetu tunatumia lugha ya Kiswahili, lakini marejeo ambayo unatumia mengi yao ni lugha ya Kiingereza. Kwa sababu si kwamba wewe unasoma Kiswahili kwamba umejikita kwenye Kiswahili tu, inabidi uangalie na lugha zingine. Kwa mfano unataka kuangalia pengine fonolojia ya lugha ya Kiswahili, inabidi uangalie lugha ya nyingine zimeandika nini, zinasemaje, ili uweze kujua hasa nini kiko katika lugha.
Okay.
Kwa unapoingia katika taaluma hujibani katika lugha ya Kiswahili tu, lakini inabidi uangalie na lugha nyingine, na hapo ndipo unapopata mawanda mapana katika taaluma yako.
Na umezungumzia ulisoma stashahada, si ndio diploma?
Stashahada ya Kiswahili.
Stashahada ya Kiswahili. Kwa hiyo baada ya hapo ulianza kufundisha moja kwa moja au ulitoka kwenye stashahada alafu ukaenda kwenye shahada ya kwanza, shahada ya uzamili, shahada ya uzamivu?
Mimi ni mwalimu tunasema ambaye sijachupia gari njiani. Yaani nikisema sijachupia, mimi nimesoma cheti ualimu, nimesomea diploma ualimu.
Kweli?
Mm-hmm.
Ukaenda shahada.
Nikaenda. Kwa hiyo mimi nimekwenda hatua kwa hatua. Na zote nimesomea ualimu. Kwa hiyo tunasema kwa sasa labda tunasema mtu anasoma mpaka katika kiwango cha shahada ya kwanza, bado hajawa mwalimu.
Lakini katika kipindi chetu kwa bahati tulibahatika kulikuwa kuna vyuo vya ualimu. Kwa hiyo mimi nimebahatika kusoma chuo cha ualimu pale Zanzibar. Chuo cha ualimu wakati huo kilikuwa kinaitwa chuo cha ualimu cha Nkrumah College. Kwa hiyo nimesoma hapo cheti na diploma pia. Kwa hiyo kwenye hiyo taaluma, pamoja na kuwa ni Mswahili, mwalimu wa Kiswahili, lakini vile vile ni mwalimu hasa.
Mwalimu hasa, yeah. Kwa hiyo wewe sio tu mwalimu tu wa Kiswahili na unaozungumzia kwamba tangu chuo ukaenda. Hongera sana.
Asante.
Na ni kipi hata wakati unaingia, kwanza turudi utotoni, katika makuzi yako ulikuwa ukitamani kuwa mwalimu wa Kiswahili au hii ni kitu ambayo imekuja baada ya kufika kidato cha nne?
Hapana. Haikuja. Na ndio maana ninakwambia katika cheti unasoma masomo yote, lakini katika stashahada, yani diploma, inabidi pale uchague masomo. Na mimi pale nilichukua Geography, English na Kiswahili.
Okay.
Ehe. Na hata katika masomo ya kidato cha tano na cha sita inabidi uchague.
Katika historia, Kiswahili na Kiingereza.
Ehe. Kwa hiyo na pale nilichukua Geography na Kiswahili vile vile.
Geography,
Ehe, na Kiingereza. Kipindi chetu ulikuwa unaruhusiwa kuchukua hata mpaka masomo manne kwa bahati.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ina maana, kwa hiyo mimi Kiswahili nimeanza nacho mbali. Ehe,
Nimesikia pia na jiografia sehemu nyingi. Unapenda pia jiografia?
Nilikuwa kama kuna mwanafunzi wangu yoyote ambaye ataona hichi kipindi atasema jamani, huyu ni mwalimu wangu wa geography, kwa sababu pamoja na kuwa nilikuwa najifunza taaluma hiyo, unajua katika kipindi wakati huo walimu wa jiografia walikuwa ni wachache. Kwa hiyo ukifika, pamoja na kuwa unapewa somo la Kiswahili, lakini inabidi lazima ufundishe na somo la jiografia. Na mara nyingi katika kipindi hicho tulikuwa kila mwalimu ana masomo mawili ambayo amekuwa yeye amemakinikia zaidi, kwa hiyo ndio ambayo anafundisha.
Kama unajiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio toka Kilimanjaro Studio, na kama ambavyo unaona tunapewa uwezeshaji mkubwa wa utumaji pesa na Nala. Hii ni app pekee inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote Tanzania na kwenye benki pia. Njia ya haraka, uhakika na salama zaidi ya kutuma pesa kutoka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana, na ni viwango bora zaidi vya fedha yako. Ni app rahisi sana kuitumia, inakupa uwezo wa kutuma ujumbe kwa yule unayemtumia. Unaweza ukamwambia hongera kwa ulichokifanya, na hiyo ndio pesa ni malipo ya kitu fulani, ujumbe ndani ya muamala kuweza kutuma. Kama wewe una ndugu, jamaa, rafiki na hata mshirika aliye USA ama UK, mwambie Nala ndio app pekee kwenye miamala yote kutoka nje. Ingia kwenye Google Play ama App Store upakue app hii. Unaingia kwenye tovuti ni www.nala.com, lakini pia unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni @nala.money, Twitter ni nalamoney, na YouTube na Facebook ni kama Nala. Nala, born in Africa, built for you. Tunarejea studio sasa, bado niko na Dr. Zainab Ali kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Yeye ni mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ametueleza safari yake ya ualimu. Ni katibu mkuu chama cha wahadhiri wa Kiswahili Afrika Mashariki, tunakuja kuzungumzia hilo, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Sasa tuangalie Kiswahili na ukuaji wake hasa visiwani Zanzibar ambako wewe unaishi lakini pia unafundisha. Unauonaje ukuaji wa Kiswahili?
Asante kwa suala hili zuri. Kwa kweli kuna maendeleo makubwa ya ukuaji wa Kiswahili. Kama nilivyosema kwamba Zanzibar inatofautiana na maeneo mengi kwa sababu lugha ya Kiswahili ndio lugha mama ya wakazi au ya wenyeji wa Zanzibar. Lakini katika miaka ya hii ya karibuni kumekuwa kuna maendeleo makubwa ya Kiswahili. Na hapa labda tushukuru, itakuwa mchache wa shukurani kama sijaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia nini imefanya?
Ni nini imefanya cha tofauti?
Kwa sababu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni chuo cha serikali.
Okay.
Na pale kumeanzishwa kozi za Kiswahili na kumeanzishwa kozi ya shahada ya pili na shahada ya tatu. Kwa hiyo kuanzishwa kwa kozi hizi kwa kweli kumeleta maendeleo, kwa sababu tumepata wataalamu wengi wameweza kujiunga, wanafunzi wengi wameweza kujiunga, na tayari tumeweza kutoa wataalamu tofauti tofauti ambao katika viwango tofauti tofauti. Ukiachia kiwango cha shahada ya kwanza ambapo wanafunzi wako wa shahada ya Kiswahili kwa Kiswahili. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunasema kwamba tunasema labda hii shahada ya kwanza BA with Education tunaita, ambapo mtu anafanya mafunzo ya Kiswahili, lakini pale Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kuna shahada hiyo ya kwanza Kiswahili kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Yaani wao wamekuwa wamejikita zaidi katika mambo ya Kiswahili. Na vile vile kuna shahada ya pili ya Kiswahili na kuna shahada ya tatu ya Kiswahili.
Kwa hiyo tumeweza kupata wataalamu mbalimbali wa Kiswahili kupitia viwango tofauti tofauti, ambapo hapo mwanzo wataalamu walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi kuna wataalamu, tunashukuru sana, kuna wataalamu wengi, hatusemi wa kutosha, lakini ni wataalamu wengi ambao tayari wanazo hizo shahada. Hayo ni maendeleo makubwa katika kiwango cha taaluma kuwa na wataalamu hao. Na maendeleo mengine kwamba kutokana na wataalamu hao, ina maana kuna kuimarika katika ufundishaji wa Kiswahili, katika kutoa mafunzo na vile vile kufunua vichwa vya watu kuona kwamba kuna fursa katika Kiswahili, hasa tukizingatia kwamba labda pengine watu wanaona kwamba Kiswahili ni lugha yangu naijua, lakini mbali ya kuwa Kiswahili ni lugha yangu, Kiswahili ni taaluma kama taaluma nyingine zozote. Kwa hiyo inahitaji mtu kujifunza ili kuweza kujua ile taaluma. Kwa hiyo ina maana pale tumepata wataalamu ambao wanaweza kumakinika. Kwa mfano sasa Kiswahili kimeingia na kimetangazwa, kimeshatambuliwa ulimwenguni. Kuwa wewe ni Mswahili, unazungumza Kiswahili tu bila ya kuwa na taaluma ya Kiswahili haitoshi. Lakini unapokuwa na taaluma ya Kiswahili ndio unapoweza kukitangaza Kiswahili kikatoka kikavuka mipaka ya Afrika Mashariki kikaenda ulimwenguni kama ni taaluma. Kwa hiyo pia mbali ya kuwa tuna hizo, lakini tumeanzisha na shahada nyingine ya pili ya ufundishaji wa Kiswahili maalumu kwa walimu ambao wao watakuwa ni wakufunzi ambao wanatoa mafunzo kwa wanafunzi ambao watakuja kujifunza Kiswahili kwa wageni. Kwa kweli hiyo ni hatua kubwa.
Tutakuja kuzungumzia hili swala la kufundisha wageni hili, maanake nalo changamoto.
Asante.
Sasa unapoangalia haya yote ambayo yametendeka, baadhi ya vitu ni kwamba wanapokuja shule, kwa mfano kama wewe pale katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, watu wanakuja wanajifunza Kiswahili, lakini wanajifunza Kiswahili ili wakafanye nini? Kwamba kila anajifunza Kiswahili ni ili aende akawe tafsiri au just awe mwalimu. Kuna vitu unaweza kusema kwamba sasa Kiswahili kinaweza kikafunzwa kwa ajili ya uwanda mpana wa matumizi ya kitaifa na kimataifa, au wote wanaokuja pale najifunza Kiswahili ili nikawe mtafsiri ama najifunza Kiswahili nikawe mwalimu?
Hapana. Mbali ya Kiswahili kwamba kuwa ni mwalimu au kufanya mambo ya tafsiri na ukalimani, lakini hata mwandishi wa habari anatakiwa awe na taaluma ya Kiswahili.
Nakuja huko.
Hata mtangazaji anatakiwa awe na taaluma ya Kiswahili.
Taaluma ya Kiswahili. Naam.
Hata mchapishaji kwenye mambo ya kuchapisha, kutunga vitabu. Kwa sababu tusiangalie tu kwamba watu wamo ndani ya taaluma ya Kiswahili, lakini katika kutunzwa vitabu ni fursa ya Kiswahili. Lakini vile vile hata watu wa, tuseme labda watu wa teknolojia ya habari, mbali ya habari, lakini teknolojia ya mawasiliano kwa ujumla wake inahitaji mambo ya Kiswahili.
Na mawasiliano. Mawasiliano kwa ujumla.
Na ninavyosema hivyo kwamba kwa mfano angalia matumizi ya Kiswahili katika mtandao yanahitaji watu, na bado hapo tuna uhitaji mkubwa, kwa sababu ukiingia katika Google Translation, tafsiri unayopata kwa kweli ni
Yeah, ni kweli. Ambayo pia mmeiona kama fursa?
Ni fursa.
Okay.
Ni fursa kabisa kabisa ambayo inaweza ikatoa fursa kwa vijana wakaweza kupata ajira kwa kuweza tu kutumia teknolojia, wakaweza kuingiza labda msamiati, wakaonyesha matumizi ya istilahi na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ni fursa. Ukija kwa watu wa utamaduni, sanaa vile vile na mambo ya historia, ni fursa nyingine, kwa sababu kwa kuwa Kiswahili sasa kimeelekea kuwa ni lugha ya ulimwengu, tunahitaji kuwaonyesha watu utamaduni, kwa sababu lugha ni utamaduni na utamaduni ni sehemu ya lugha. Kwa hiyo watu watapojua utamaduni ndio watapoweza kwenda vizuri na lugha. Lakini bado ukiangalia katika mitandao na nini, hakuna vitu hivyo kwa upana wake. Kwa hiyo tunahitaji kuingiza mambo ya utamaduni wa Mswahili, kuingiza mambo ya sanaa ya Mswahili. Kwa mfano hapa nimekuja studio, nimeona picha ambazo zinaonyesha utamaduni, zinaonyesha mambo ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo mbali hayo, lakini mambo ya mila yote, vyakula, mavazi, mtu atajua. Je, mtu sengine anakuona umevaa kama mimi, anakushangaa. Japokuwa tunasema ni imani, lakini vile vile ukamkuta mtu labda amefunga ushungi wa kanga, mtu amevaa mavazi mengine ambayo ya kanzu, kofia na mambo mengine, ule ni utamaduni wa Mswahili. Kwa hivyo vitu kama vile ni fursa kwa vijana ambapo wanaweza kutumia mitandao, wakawa wao labda wanafanya vipindi vidogo vidogo, wanafanya michezo, wanafanya ubunifu fulani ambao utawapatia ajira.
Au mtu anaingia kwenye Google anafanya hiyo Google Translation, tuna uhitaji mkubwa.
Na hiyo ndo nilikuwa nakuja hapo, kwa sababu nataka kwanza watu watambue kwamba ninazungumza na mhadhiri wa Kiswahili, lakini pia ni katibu, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Na pengine ombi sasa hili kama utaweza kulichukua pia ni kwamba kwenda kuangalia, kwa sababu kuna fursa, umezungumzia kuhusu fursa zilizopo, lakini pengine kuangalia kama BAKIZA wanaweza wakaona fursa katika TEHAMA na kuandaa kitu ama kwa ushirikiano na chuo kikuu kuanza kuandaa kozi maalum, kwa sababu mimi nina uhakika kwamba kama wanaweza wakasema kwamba tumewekeza vya kutosha, tuna uwezo wa kufanya kuwasaidia Google katika translation, ina maana hiyo inaweza kuwa ni fursa ambayo Google inaweza kusema kuna maneno haya tunataka kuyaingiza katika Kiswahili. Kwa hiyo pengine ni ombi, si swali, inakuja katika namna ya ombi ambalo mnaweza mkaangalia kama BAKIZA, lakini pia kama chuo, sababu najua chuo cha taifa pia kina sehemu za utafiti, kuangalia tafiti juu zinazoweza kufanywa juu ya lugha na namna ambavyo inaweza ikatafsiriwa ili iweze kwenda, kwa sababu hiyo inaweza ikawa ni fursa nyingine. Upande wa ukanda wa Afrika Mashariki unaona Kiswahili kinatumika vipi? Kwa sababu tulikuwa tukiangalia hapa uchaguzi uliokamilika Kenya umesifika sana kwa matumizi ya Kiswahili kuanzia kampeni mpaka kwenye kuapa na baadhi ya hotuba na viongozi ambavyo wamekuwa na wote wawili waliokuwa wakigombea, waliokuwa wakiongoza, na hapa namzungumzia rais wa sasa Samuel Ruto, lakini pamoja na Raila Odinga walikuwa wakitumia sana Kiswahili katika ukanda huu. Alipokuja mzee wetu, mzee wa Uganda, mzee Museveni, na amekuwa akitumia Kiswahili na tunafahamu namna ambavyo kimesambaa.
Seven.
Unapoangalia katika sio tu Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla, unaona fursa ya Kiswahili kukua?
Afrika Mashariki tunaona fursa ya Kiswahili kukua, na tuseme kwamba ukikiangalia hata hicho Kiswahili chenyewe kilikotoka, kilikuwa katika upwa tu wa Afrika Mashariki, kimekuwa mpaka kimeingia ndani kabisa ya Afrika Mashariki, kimeenea kote.
Ni kweli.
Kwa hiyo utamkuta kwa mfano ukienda Kenya, ukimkuta labda Mjaluo na kabila nyingine, wote wanaweza kuzungumza Kiswahili.
Unazungumza Kiswahili, ni kweli.
Hata kama bado kuna mawasiliano ya lugha za kikabila au mawasiliano ya lugha za Kiingereza na nyingine, lakini bado Kiswahili.
Bado Kiswahili kinatuunganisha.
Na ndio maana hata viongozi walivyokuwa katika shughuli za kitaifa wanatumia Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili, tunasema Kiswahili na utangamano, yani inawaunganisha watu kwa pamoja. Mnaweza kutangamana, pengine unaweza kumzungumzisha mtu lugha ya Kiingereza asiweze kukujibu, lakini pengine tunategemea kwamba kwa kutumia Kiswahili mnaweza mkafanya. Na ndio maana hata unapokwenda kwenye biashara kununua, kufanyaje, unatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa mfano kutumia kwa mfano Uganda na Kenya na maeneo mengine, kuna kukua kwa Kiswahili, ijapokuwa bado tunahitaji kukaza buti katika maendeleo. Hasa kwa mfano, kwa sitaki kuwasemea, lakini tunapokwenda kwa mfano tulikuwa tuna kongamano mwaka huu mwezi wa 7 tulikuwa tuna kongamano letu la Chakama, yaani la wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja na wanafunzi wa shahada ya pili, katika tulifanya Uganda.
Wala Kiswahili. Oh, chaka. Wadhiri.
Na tulipokwenda Uganda mawasiliano yote yalikuwa kwa Kiswahili na wanafunzi walifurahi. Hata wale ambao hawajui Kiswahili walikuwa wanasema tunapenda kusikiliza mnavyozungumza. Lakini bado unaona kwamba kuna hitaji zaidi watu kusukumwa na kuhimizwa zaidi, kushajihishwa zaidi katika matumizi ya Kiswahili. Kwa Tanzania kwa kweli tumefaulu. Kwa Tanzania kwa kweli tumefaulu. Tunawapongeza viongozi wetu kwa sababu pamoja na kuwa tuna lugha za kikabila zaidi ya 120, lakini mawasiliano ya lugha rasmi, ya lugha taifa na mengine tunatumia Kiswahili. Mimi si hofu kwamba nimetoka visiwani nikaenda mkoa wowote, kijiji chochote, najua nitapata mawasiliano mazuri tu kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Kwa sababu Kiswahili. Na lakini kuna changamoto kidogo sioni sana naposikiliza vyombo vya habari Zanzibar, na nikiri kwamba mimi ni mmoja kati ya wasikilizaji wakubwa sana wa redio, lakini ninaposikiliza lugha ya Kiswahili katika vyombo vya habari, hasa upande wa bara, naanza kupata wasiwasi juu ya tafsiri yetu ya maendeleo katika lugha ya Kiswahili. Na narudi pale pale ulipozungumza kwamba pengine kweli kuna haja ya labda kuhusianisha umahiri ama umakini wa Kiswahili na kazi ya habari na vitu vingine. Hili unaliona au ni mimi tu kwamba kuna namna ambavyo vyombo vya habari vinaharibu sana matumizi ya Kiswahili?
Ni kweli. Ni kweli, japokuwa kama unavyosema na sisi tunaliona na tunajaribu kupiga kelele tunapokuwa tunapata nafasi, Tunapokutana kwenye makongamano, tunapopata fursa kama hii ya kukutana na waandishi wa habari, kwa kweli tunalisemea sana jambo hili, na ndio maana nikasema mwanzo kwamba fursa za Kiswahili si kwa walimu tu, labda na kwa watu ambao wanafanya tafsiri au kalimani, lakini kwa kweli waandishi wa habari na watangazaji, nafikiri niliwataja kwamba wao wanahitaji kuwa na taaluma ya Kiswahili, na wanapokuwa wanatamka maneno au wanapokuwa wanatangaza habari, kwa kweli kuna makosa mengi yanajitokeza, na wakati mwingine tunasema jamani, hawa wanatuharibia lugha, wanatuharibia lugha.
Ndio.
Lakini angalau ingelikuwa katika labda kwa studio kuna wahariri ambaye mtu ana taaluma ya Kiswahili, ni mahiri wa Kiswahili, kwa sababu mtu anatumia Kiswahili na mahiri wa Kiswahili ni vitu viwili tofauti.
Ni mahiri. Naam.
Ehe, kwa hiyo kuwe kuna wamahiri ambao labda wanahariri habari kabla ile habari haijaenda hewani, ili kuweza kuhakikisha matumizi ya Kiswahili. Lakini kwa upande mwingine, kwa mfano tukaenda kwa kama ulivyosema Afrika Mashariki, tunasema lugha ni utamaduni na utamaduni hautuami. Kwa hiyo na lugha nayo haituami, ikawa imekaa vile vile tangu mababu na mababu.
Okay. Na hapo tu unaposema haituami kwa mtu mwingine, sio kwamba lugha haiondoki kwetu, sio kuhama, ila kutuama, sio kwamba inakuwa imetulia tu kama maji kwenye mtungi.
Ehe, kama imetulia ndo ehe, unaona. Kwa hiyo hapo nimesema haituami mpaka mtu awe Mswahili ndo anielewe vizuri.
Nitaka tu nihakikishe kwamba wote tuko pamoja. Mwingine anaweza kusema kwamba lugha ihame tena. Tunazungumzia kwamba lugha haitulii tu kama maji mtungini, inakuwa na mabadiliko.
Yeah. Kwa hiyo inakwenda na mabadiliko. Na ndio maana unakuta kwamba sasa tunaona kwamba lugha ya Kiswahili inaingia vile vile, inahitaji kwenda na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo sasa hivi ina maana mbali ya fursa ambazo nimezionyesha, kuna fursa kubwa sana katika mambo ya teknolojia, mitandao na teknolojia kwa ujumla wake.
Tugusie fursa za Kiswahili nje, na natambua utakuwa unazifahamu baadhi, ama ndani na nje kama ya Zanzibar. Sasa tumeanza kugusia kuhusiana na fursa ambazo ziko katika masuala ya teknolojia. Mnaziona wapi nyingine? Na kabla hatujaenda huko, asilimia kubwa ya wanafunzi wako pale chuoni ni Wazanzibari ama ni Watanzania au ni watu wa Afrika Mashariki au watu kutoka nje pia wanaletwa kwa ajili ya kujifunza Kiswahili?
Kwa sasa kwa ndani, kwa hizi shahada ya kwanza tunapata wanafunzi kutoka Tanzania bara pia.
Ya kwanza.
Kwa hiyo wanakuja pale wanajifunza, wanachukua kozi ya shahada ya kwanza. Na kwa shahada ya pili tunapata, lakini ni wachache ukilinganisha, lakini bado tu wanakuja. Tunapata mmoja, wawili, watatu wanakuja wanajiunga nani. Lakini katika shahada tumepata maombi, tunapokea maombi zaidi katika huu ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, kwa sababu shahada ya pili katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni ni shahada ambayo katika vyuo vingi bado haijatolewa. Kwa hiyo pale tunapata vile vile mchanganyiko, lakini hatujabahatika kupata wanafunzi kutoka nje ya Tanzania. Tunapata ndani ya Tanzania bara na visiwani. Lakini ukienda kwenye shahada ya tatu, kwa kweli tumebahatika kupata wanafunzi nje ya Afrika Mashariki. Kwa mfano nilipokuwa mimi ninafanya shahada ya tatu, nimesoma na wanafunzi wawili, mmoja kutoka China na mmoja kutoka Korea. Ambaye huyo kutoka China, kwa jina lake la Kiswahili mwenyewe anajiita ni, tangu hata hajawa daktari anajiita ni Rashid. Kwa hiyo ana jina la Kiswahili na yeye anafundisha pale katika chuo kikuu cha Beijing, China.
China.
Ehe.
Okay.
Na tuna mwanafunzi mwingine wa Kikorea, jina lake ni gumu kwa hakika.
Sawa, naelewa, niko nao hapa lakini siwakumbuki pia.
Kwa hiyo tunaye vile vile na yeye anajifunza. Lakini tunao vile vile wa shahada ya tatu ambao wametoka Tanzania bara, yote ni Tanzania.
Bara.
Ehe. Kwa hiyo tuna, lakini hatujapata, na kuna tulipata na maombi mengine, kuna mwanafunzi mmoja lakini kwa bahati hakuja, alitoka Misri lakini hakuweza kujiunga.
Jiunga.
Na lakini ukija katika wanafunzi wengine hao, ukiachia hao wanafunzi wa kigeni, sasa nende labda tunapokea wanafunzi wengi katika kujifunza Kiswahili. Wanafunzi, na labda niseme kwamba kabla hata kuanzishwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, najua unajua kwamba kulikuwa kuna taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni.
Ya Kiswahili.
Kwa hiyo tokea wakati huo 1979 watu wa Kiswahili wa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni walikuwa wanatoa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo toka kipindi hicho kulikuwa kuna wanafunzi wengi sana wanakuja. Na 2012 Ndo tulianzisha kitengo rasmi cha idara ya Kiswahili kwa wageni, ambapo katika 2012 mimi nilikuwa mkuu wa idara mpaka ambapo nilipoondoka kwenda kujifunza kuchukua shahada ya tatu. Na katika kipindi hicho kwa kweli tumepokea wanafunzi labda niseme kutoka ulimwenguni, hususan Marekani. Tuna wanafunzi, tunakuwa tuna mikataba maalum ya hati za makubaliano MOU, Memorandum of Understanding, na vyuo mbalimbali vya nchi mbalimbali.
Understanding.
Na vile vile tunapokea wanafunzi ndani ya bara la Afrika, kwa mfano Sudan, Morocco, Algeria, Libya. Tunapokea wanafunzi hata kutoka Zambia. Tunapokea wanafunzi kutoka Zambia. Mara moja ndio tulipokea kutoka Zimbabwe, lakini tunaweza tukapokea labda pengine mabalozi au nani ambao wanakuja kujifunza, inabidi wao wajifunze lugha ya Kiswahili.
Wanakuja kwa ajili ya kujifunza.
Lakini tunapokea wanafunzi mpaka Czechoslovakia, tunapokea Poland, kote huko tunapokea wanafunzi. Kwa hiyo katika kupitia ulimwenguni tunapokea wanafunzi kupitia maeneo mbalimbali, na tunaamini kwamba hawa wote sio kwamba wanataka kujifunza baada ya kupata hata hayo mafunzo, si kwamba wamesomea tu hiyo taaluma ya Kiswahili, lakini mtu anataka kufanya pengine anaingia katika diplomasia, kwa hiyo inabidi lazima awe na lugha ya Kiswahili na maeneo mengine mbalimbali ya Kiswahili.
Na Kiswahili ndio hicho sasa kinaanza kutambaa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa kukijua nayo ni nyongeza nyingine. Sasa tunaangazia Kiswahili kinatumika sana Tanzania. Lakini kama ambavyo tumeweza kuona kinasambaa sana nje ya nchi, na ni hivi mwaka jana nafikiri sasa ndo tumeanza kuadhimisha siku ya Kiswahili Julai 7. Kwa hiyo watu wengi hata wasio na asili ya Afrika ya Mashariki wanajifunza lugha hii. Tuangalie sasa wewe kama mdau, lakini pia kama mwalimu wa Kiswahili na mjumbe katika Baraza la Kiswahili, unaona vipi swala la ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni? Kwa sababu tukiweza kulimudu hili, nchi zote ambazo zinaanza kusema kwamba tunataka Afrika Kusini majuzi nao wamesema Kiswahili kinaanza kutumika kule. Labda tungekuwa na kitu kizuri, na maana wangesema wanafunzi ngapi wa mwanzo waende Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kujifunza Kiswahili. Unaonaje swala la ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni?
Suala la ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni kwa kweli linahitaji kupewa kipaumbele na linahitaji kupewa nafasi ya upekee kabisa kwa sasa. Na nasema hivyo linahitaji kupewa nafasi ya upekee kwa sababu najua kuna uhitaji mwingi katika lugha ya Kiswahili. Na uhitaji huo kama ulivyoonyesha kwamba Kiswahili kimekuwa ni lugha sasa ya mawasiliano mapana na lugha ya kazi katika Umoja wa Afrika, katika SADC na jumuiya nyingine tulizonazo katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo hawa wote wanahitaji kujifunza Kiswahili. Nani atakaofunza Kiswahili? Ni sisi. Wanategemea wapate mafunzo kutoka Afrika Mashariki. Na kwa hiyo hapa tunahitaji kuwanoa walimu, kutoa mafunzo zaidi kwa walimu maalumu ambao watakuwa na ujuzi na maarifa ya kufundisha Kiswahili kama kwa wageni. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Yes.
Kwa hiyo kwa hilo nafikiri sisi SUZA, yaani Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tumeliona mapema na ndio maana tukaanzisha hiyo shahada ya pili ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Na tayari tuna walimu ambao tumepata kwa kweli walimu wengi tu ambapo tumeshapata tangu imeanza tayari wanafunzi wameshahitimu. Kwa hiyo kwa sasa tunao walimu ambao tayari wako kwa kazi hiyo, wanaweza kutumia fursa, wakipata fursa wanaweza kutoka wakaenda wakafundisha Kiswahili. Lakini pia kwa kushirikiana na BAKIZA, chuo kikuu kwa kushirikiana na BAKIZA tayari walikuwa wameandaa mkakati wa kufundisha, wa kutoa mafunzo maalumu ya muda mfupi angalau, kwa sababu mtu anajiona mimi ni Mswahili naweza kufundisha Kiswahili. Hapana, hii ni taaluma. Kwa hiyo angalau mtu awe na ABCD ya ujuzi na taaluma, kujua zile kanuni ambazo zinahitajika kutumika. Kwa hiyo kama BAKIZA hivi sasa ninavyokuambia, BAKIZA inategemea kutoa mafunzo maalumu nafikiri kuanzia mwezi ujao ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo ina maana wanafunzi watakuwa wengine wanakwenda SUZA na wengine ambao Hawatohitaji kujiunga na shahada ya pili, wao ni mafunzo mafupi. Kwa hiyo watakuwa chini ya BAKIZA, na BAKIZA watatumia wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, kwa kushirikiana pamoja watatoa. Hii ni fursa walimu wale baadaye ambao tayari wamepata mafunzo mafupi, kwa hiyo wanaweza kujiunga. Na walimu hao si kwamba lazima mtu awe na digrii, awe na shahada ya kwanza. Hata walimu wa kawaida, yaani kutoka shule za msingi, shule za sekondari, wapate mafunzo mafupi ili na wao waweze kutumia fursa ya kuweza kufundisha Kiswahili kwa wageni.
Na ipi imekuwa changamoto kubwa katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni ambayo unaiona wewe?
Labda mimi niseme niko katika eneo hilo kwa muda mrefu.
Okay.
Na changamoto kubwa katika kipindi, katika ufundishaji wangu, changamoto nilikuwa nikipambana nayo zaidi ni utamaduni. Unajua wanafunzi wanakuja katika utamaduni tofauti.
Okay.
Kwa hiyo wanapokuja pale, na tunapokea wanafunzi wa aina tofauti. Tunapokea wanafunzi ambao wanatoka vyuo vikuu moja kwa moja, lakini pia tunapokea wanafunzi mmoja mmoja ambao yeye mwenyewe ameamua kuja kuchukua mafunzo. Kwa hiyo mwanafunzi wengine pengine hawajatoka wakaja Afrika au wakaja Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanakuta pengine matarajio yao yalikuwa makubwa, labda walitegemea kukuta labda teknolojia ya hali ya juu kama ambavyo wametoka nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini ndio maana nasema Kiswahili na teknolojia ni fursa sasa, na ndio jambo muhimu ambalo linahitaji kupewa kipaumbele. Kwa hiyo katika hiyo changamoto utakuta ni changamoto ya utamaduni zaidi. Sitaki kujisifu, lakini kwa sisi SUZA tulikuwa hatuna upungufu wa walimu. Tuna walimu ambao wana uzoefu. Labda katika idara ya Kiswahili kwa wageni, takriban mbali ya mafunzo ambayo yametolewa mule ndani, mbali ya umahiri na ujuzi waliokuwa nao walimu, lakini ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda na mafunzo ya na maendeleo ya sayansi na teknolojia, karibu walimu 8 wamepata mafunzo ya muda mfupi ya miezi 6 nchini Marekani. Kwa hiyo na hapa unapokuja unakuwa
Haya ni mafunzo ni utamaduni, ni mafunzo ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni.
mafunzo ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Ehe, kwa sababu unapokuja inakuwa kama unaangalia utamaduni. Kwa hiyo kuna vitu mnakuwa mnabadilishana mawazo, na wewe unaingia darasani unafundisha. Kwa hiyo unaziona changamoto gani ninaweza kuzitatua kwa wanafunzi wa kigeni. Kwa hiyo wanafunzi kwa mfano wanapokuja nyumbani,
Kwa hiyo walipokuja Marekani walikuja wao kufundishwa au walikuja kufundisha Kiswahili huku ili iwe rahisi wao kuweza kuona changamoto?
Yote mawili.
Yote mawili.
Yote mawili. Kwa sababu kuna mengine na huku unapata kwa mfano katika kuwapima wanafunzi, kuwafanyia tathmini wanafunzi. Sisi tunawafanyia tathmini wanafunzi, lakini huku unakuja unafanya tathmini ya kimataifa. Kwa hiyo wewe unakuwa tayari, unakuwa certified, unaweza kumpima mwanafunzi yoyote anayetaka cheti, kwa mfano kitu kama hicho. Alafu vile vile unapoingia darasani unafundisha wanafunzi, lakini na hapa kuna walimu wanafundisha. Kwa hiyo unaangalia wanavyotumia namna teknolojia na mambo mengine. Kwa hiyo ina maana unaongeza ujuzi wako. Wewe tayari una taaluma ya kutosha ya kanuni na sheria na mambo yote ya taaluma ya Kiswahili. Lakini si taaluma tu, kuna mambo kwa mfano mambo ya kutumia mambo ya mitandao, mambo ya kutumia njia mbalimbali za teknolojia. Kwa mfano sasa inabidi, kwa mfano wakati wa COVID ilibidi tuwafundishe wanafunzi tubadilishe mbinu. Kwa hiyo ilitusaidia kwa kuwa walimu walikuwa washapata mafunzo. Kwa hiyo ina maana sasa hii e-learning, yani elimu ya masafa marefu, iliweza kufanya kazi. Ingelikuwa sasa mtu hivi nikisema nasema Dr. Zainab, si unaweza kuingia? Hapana, si kila mtu ambaye anaweza kutumia mtandao.
Ni kweli.
Na kuna hii tunasema massive open online courses, tunaita MOOCs. Unabidi uingie studio uweze kurekodi kipindi, halafu kipindi kile kiweze kurushwa hewani. Kwa hiyo inabidi hiyo ni taaluma. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tunashukuru Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar imeweza kutupatia mafunzo kama hayo. Kwa hiyo angalau kama wakati wa COVID labda kuwafundisha wanafunzi labda kwa Zoom, kuwafundisha wanafunzi labda kwa kutumia mitandao, njia mbalimbali hizi zote ambapo unaweza kumuona mwanafunzi au vile vile baadaye mwanafunzi labda hapatikani kwa wakati ule, lakini bado anataka kujifunza. Kwa mfano kutumia kama wanavyofanya Coursera.
Lakini unataka kumfunza mwanafunzi, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye mtandao tayari ushafungua nini yako, kwa hiyo unawatumia wanafunzi kazi ya nyumbani, kazi ya kuja kuwasilisha na mambo mengine, na yeye anajibu. Sio kitu rahisi kwa nyumbani. Kwa hiyo yote hayo yameweza kutusaidia kuweza kufundisha. Lakini kama unavyoniuliza changamoto, bado tuna changamoto katika matumizi ya teknolojia katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni.
Asante. Kama ujiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Beltsville, Maryland. Kilimanjaro Studios niko hapa tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi, tunapopata fursa tunazungumza na wadau katika nyanja tofauti, kuzungumza mambo tofauti tofauti, iwe ni siasa, uchumi, utamaduni, michezo, imani, mambo yote ambayo yanayohusu. Tunaiangalia Tanzania katika jicho ya diaspora, Tanzania yetu na ile tuitakayo. Na leo tuko na Dr. Zainab Ali Iddi, yeye ni mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, ni katibu mkuu Chama cha Wahadhiri wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAKAMA. Amezungumza hapa kwamba kumbe walikuwa hata na kama kongamano lao hapo umefanyika hivi karibuni, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Amekuwa mkarimu sana kuweza kujiunga nasi siku hii ya leo. Sasa tunapoangalia Kiswahili, umezungumza kuhusu Kiswahili, umezungumzia changamoto mbalimbali ikiwemo swala zima la utamaduni na mambo kama hayo. Na sijajua kama mmeshaanza kulitafutia, mmeanza kujiandaa kwa kusema kwamba labda BAKIZA mwanze kuandaa umesema ile mass nini ambayo mnaweza mkarekodi baadhi ya vitu ili watu wasije na expectations tofauti, kwa sababu kukiwa kuna kila kitu na kuna namna nzuri, kwa sababu hii ni changamoto na tumezungumza kidogo hapo off air, changamoto katika masuala ya mitandao. Katika hali ya kawaida tungesema kwamba kama mimi nataka kuja Zanzibar, mimi ni mmoja kati ya watu ambao kweli sifahamu SUZA, lakini nikitaka kuchukua kozi ingekuwa vizuri kama naweza nikaingia kwenye tovuti pale alafu nikakutana na kisehemu inasema ifahamu SUZA au kwa lugha zote, unajua get to know SUZA au kifahamu chuo ambacho naweza kuonyesha mazingira maeneo yetu hivi na hivi, ila anayekuja angalau ana expectation ya kwamba ninakwenda kama University of Maryland, kumbe nakwenda Zanzibar, na si kwa utofauti wa nini, lakini hata mazingira hata na mambo kama hayo.
Karibu sana.
Lakini sasa Kiswahili ni zaidi ya lugha, ni bidhaa, tumezungumza na haya yote, lakini kuna Kiswahili kama utamaduni wa mtu. Na nikianza na wewe, wewe unajitambulisha kama Mswahili?
Hakika.
Kwa nini?
Mimi nasema mimi ni mwana kindakindaki ni Mswahili, Mswahili kindakindaki.
Mswahili kindakindaki. Okay. Okay.
Kwa sababu ni mzawa wa nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini, wazee wangu ni Waswahili, nazungumza na ndo lugha yangu ya kwanza ya Kiswahili.
Okay.
Na niko katika utamaduni wa Kiswahili. Na nikisema utamaduni, tunasema lugha ni sehemu ya utamaduni. Na hapa nitasema sasa tuko Marekani kwa mfano, nimeona utamaduni wa vyakula, lakini vyakula vile ni tofauti na vyakula vya nyumbani. Kwani
Tutakuja kuzungumzia na swali kuhusiana na jinsi ambavyo umeona
Kwa hiyo ni lugha ni utamaduni. Hata unavyozungumza, unavyomwamkia mtu, unavyomsalimia mtu, unavyompokea mtu, unavyomkaribisha mtu, unavyomsabahi mtu, ni njia ya utamaduni.
Ni njia ya maisha, ni mfumo wa maisha.
Na hapo nikupe mfano, wanafunzi wanapokuja kujifundisha Kiswahili, jambo la mwanzo tunalowafundisha au tunalowafunza ni maamkizi na kujitambulisha. Lakini maamkizi tunawaambia kwamba utamaduni wa Kiswahili maamkizi yao ni marefu.
Okay.
Ni marefu. Atakuja mtu, kwa sababu kwa mfano tunaweka katika familia za ukazi ili waweze, na ndio maana tunaweka katika familia, yani host family, tunaweka humo ili waweze kuelewa utamaduni wa Mswahili. Kwa sababu wakikaa na Waswahili wataona namna wanavyoishi, wanavyoamkiana na kujitambulisha, na mwambia unapotaka kwenda, kwa mfano umepita umewakuta watu unahitaji kuwasalimia, huwezi ukawapita halafu ukarudi, samahani nauliza, watu wanaweza kukuangalia kwa sababu utamaduni wetu sivyo ulivyo.
Wanavyoishi. Ulivyo, na.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, lugha ni utamaduni na inakwenda moja kwa moja na huo utamaduni wa lugha ulivyo. Na hapa ukija ukiniuliza naweza kukwambia niliona tofauti. Mimi nishazoea saa nyingine kila unapopita unasalimiana, unasalimiwa.
Unasalimiwa.
Hata wakati mwingine mtu humjui, unamsalimia. Lakini hapa mtu ukimsalimia atakushangaa mpaka uwe mtu unamjua. Na hata kama unamjua pengine atakwambia, kama vijana watakwambia, ha, what's up? Yamemaliza.
Na hiyo imekushangaza, imekusikitisha, imekupa tafsiri gani sasa?
Kwa mimi ambaye niko zaidi ya miaka 12 katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, haikunishangaza kwa sababu tayari nimekuwa naelewa utamaduni.
Haikushangaza sana.
Lakini kwa mtu mwingine inaweza Ikamshangaza, kaona mpaka mdomo unaninuka, natamani nisalimiane na mtu, sipati kusalimiana na mtu. Kwa hiyo inategemea umekutana na nani. Hata ile katika ile maamkizi tumezoea kuamkiana. Kwa Waswahili tunasema chechei, tunasema shikamoo. Lakini kwa huku mtu atakwambia shikamoo Zainab, haingii maanani, umeshaniamkia halafu unanikata jina.
Itakiwa iweje?
Shikamoo Bi Zainab.
Okay.
Shikamoo Bwana Ali, shikamoo mwalimu. Kwa sababu unapoanza kumwamkia mtu tayari unaonyesha heshima.
Heshima yake.
Na katika Waswahili hatujazoea kukatana majina.
Kwa kuna hadhi nyuma ya jina.
Kuna hadhi nyuma ya jina. Ijapokuwa kwa rika moja mnakatana majina, mnaitana, lakini kwa mtu aliyekuzidi umri unaona tabu kumuita.
Na nadhani kwamba hiyo labda imetokana na watu ambao wanakuwa wanayahamisha kutoka kwenye lugha zao, kwa sababu sasa inakuwa kinyume kabisa na mimi nikutana na mtu alafu nikamwambia good morning Miss Zainab, yani ile tayari kama vile imemzesha hivi, au good morning Mr fulani inatumika kama Mr Sir, ni kama vihadhi fulani vya ama kabosi hivi au mzee mzee fulani hivi. Udhani kwamba ndio imetokea huko sasa, ndio maana mtu anaona simzeeshe, nimuite tu kwa jina.
Hakuna kuzeeshwa, heshima ni kitu cha bure. Hakuna kuzeeshwa, heshima ni kitu cha bure. Na nikikwambia hakuna kuzeeshwa, salamu sio lazima itoke kwa mkubwa kwenda kwa mdogo.
Naam.
Hata mkubwa, hata mdogo, sio kwamba mdogo ndo lazima amsalimie, hapana.
Mdogo ndo
Hata wewe mkubwa unaweza kuanza kumsalimia mdogo na mdogo baadaye akakupa ile heshima.
Heshima yako.
Lakini kuonesha ile heshima ni miongoni mwa utamaduni, kwa sababu sifa ya Mswahili kuheshimiana, kushirikiana, kuishi pamoja na kusaidiana kwa hali na mali. Na ndio maana utakuta ukisikia tu mtu amekufa, huhitaji kadi ya mwaliko, unakwenda.
Unakwenda.
Na sio uende tu, tunategemea utatoa msaada kwa hali na mali.
Hali na mali.
Msaada upi? Kutenga vitu, kuhamisha vitu, pengine kusaidia kuingia ndani, pengine kwenda kuchukua maji. Chochote ambacho unaweza kusaidia, kukaa pale, hata ile kuwepo kwako ukawafariji wafiwa, pia ni sehemu ya mashirikiano.
Hiyo naamini kwamba hiyo ni kati ya vitu ambavyo unatamani vingetoka Marekani, Tanzania vikaja huku, kwamba watu wakawa na labda heshima za hivyo na mambo kama. Kitu gani ambacho umekiona huku ambacho unatamani sasa ungekipeleka katika utamaduni wa Mswahili?
Na ndio maana nikasema kwamba mbali ya kuwa tuna katika mitandao kuweka labda msamiati, istilahi, lakini au lugha kwa ujumla, namna mtu anavyojifunza lugha, lakini tuweke lugha na utamaduni.
Utamaduni.
Kwa sababu hata katika vitabu ambavyo tuna vyetu tunavyovitumia tuna kipengele cha utamaduni. Tunasema cultural note. Katika kila kitabu utaikuta kwamba tumesoma hichi leo, lakini utamaduni wa Mswahili unasema 1, 2, 3. Kwa hiyo ina maana vitu kama vile ni muhimu sana sasa, kwa kuwa lugha ni ya ulimwengu, kuwekwa ulimwenguni, watu wakaelewa utamaduni, wakaelewa utamaduni wa Mswahili. Pamoja na kuwa ulimwengu unatumia lugha, lakini lugha ya Mswahili lazima itambulike na utamaduni wake na Uswahili wake.
Na Uswahili,
Vipi watatambua Mfumo mzima wa maisha?
mfumo mzima wa maisha?
Vipi watatambua? Hawezi kutambua. Atajuaje mtu amejifunza Kiswahili tu? Hawezi kujua mambo yaliyomo ndani ya Uswahili kama hujamfunza na utamaduni wa Mswahili. Atajuaje? Kwa hiyo ina maana kuna haja sasa ya kutumia hii mitandao yetu, na hii itawashajihisha mpaka vijana wetu kuona thamani ya utamaduni wao. Na pengine watashajihika kuutumia huo utamaduni wao. Kwa hiyo nafikiri hapa iliyobakia ni uthubutu wetu kuingia katika hii fani ya teknolojia, kuanza kueleza utamaduni. Pengine mtu badala ya kusomesha moja kwa moja, na ndio maana tunapofundisha kwa mfano unataka kufundisha chochote, tunaingiza moja kwa moja na suala la utamaduni. Kwa hiyo unaingiza, kwa hiyo ina maana ndani ya mitandao kuwe na picha za utamaduni zote, iwe za wanyama, iwe za samaki, iwe za vyakula, iwe za matunda, Kuelezea maisha ya Mswahili, namna anavyoishi, hata kueleza familia, kwa sababu wanafunzi wanapokuja wanakuwa wanashangaa.
Kuelezea maisha ya Mswahili.
Kwa mfano kama nilivyokueleza, mimi niko muda mrefu, kwa hiyo Na nilikuwa chini ya program maalum ya American Council ya Swahili Flagship. Kwa hiyo nilishangaa walivyoniambia, Bi Zainab, unahitajika uje ili uweze kuwaeleza wanafunzi kabla hawajaja. Nikashangaa kidogo.
Uje huku?
Nije huku. Kumbe wanafunzi kwa sababu hawajui kabisa kabisa. Kwa hiyo unawaeleza tunakuja, mnakuja, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kuna 1, 2, 3, ili waweze kuelewa ule utamaduni wa Mswahili. Kwa sababu wanafunzi wengine wanakuja, mpaka mwanafunzi mwingine anakuja, changamoto ninayopata, anakuja anakuambia siwezi, nataka kurudi nyumbani. Kwa nini? Katika familia yangu ninayoishi, tunaweka kwenye familia. Mama hanipendi. Kwa nini mama hakupendi? Mama ameniwekea chakula, nimekula peke yangu. Wakati kumbe sisi katika utamaduni wetu wa Mswahili kumwandikia mgeni ni moja ya utamaduni wetu, ni moja ya kama unamkirimu mgeni.
Yeah,
Kwa hiyo ina maana ile hadhi ya juu unampa mgeni. Lakini yeye alitaka kuchanganyika. Kwa hiyo tunawaambia sasa wazazi changanyikeni. Au mwanafunzi pengine hajui kama katika familia za Kiswahili hakuna shawa, kuna kukoga kwa ndoo na kutumia kopo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinahitaji kuelezwa ili waelewe lugha ni utamaduni.
Na ndio nilichokuwa nazungumza pale mwanzo kwamba labda kuna haja ya kuhakikisha kwamba wanajua kabla hawajaja baadhi ya tamaduni.
Baadhi ya tamaduni. Au pale mwanzo tu wanapokuja kabla hawajaanza masomo, wanapokuwa mnabidi lazima tunasema unafanya manake mafunzo ya siku moja yale pale somo lile la awali linakuwa kwa ujumla unawaeleza mnakwenda kwenye familia kuna 1, 2, 3.
Waeleweshwe.
Na kabla kwa mfano hawa wanafunzi tunawaweka kwenye familia, Inabidi sasa tuwaulize unapenda kuishi katika familia ipi?
Ndio ilikuwa swali langu.
Tunawauliza hivyo kwa sababu ya utamaduni.
Ndio nilikuwa nataka niulize mnawaoanisha vipi? Mnafanya matchmaking vipi au unakuja tu basi kakae kwa bandia?
Hapana.
Okay.
Hapana. Hapana, huwezi tu kumchukua mwanafunzi ambaye anakuja ukampeleka kwenye familia bila ya kujua na yeye anahitaji nini.
Kwa mnaiangalia familia kwanza.
Mahitaji ya mwanafunzi ni muhimu sana katika tendo zima la kujifunza. Na mahitaji hayo tunaanzia na pale anapokwenda kuishi. Mwanafunzi mwingine anakuambia, mimi nataka kuishi na familia yenye watu wengi. Mwingine anasema mimi nataka kuishi kwenye familia ambayo haina watu wengi, yenye mama na baba tu, pengine na mtoto mmoja. Na sisi unajua utamaduni wetu tuna extended family. Mjomba, shangazi, wa bibi, mama mkubwa, mama mdogo. Hiyo ni sehemu ya familia. Na wanafunzi wanakuja wanashangaa, wanaona familia babu, bibi, Hawa wote anashangaa.
Na hao wote hawana kwao.
Lakini baadaye wanajifunza na wanapenda, wanafurahi na wanaishi nao. Kwa hiyo tunakuwa tunawauliza mapema. Na tunawauliza mbali ya kuwa familia gani, lakini vile vile tunawauliza kama matatizo ya chakula. Kwamba labda pengine tunajua
Una vyakula gani ambavyo vinakudhuru na
kama vyakula gani vinadhuru, au mfano tunajua kwamba kuna wanafunzi wengi wanakuwa vegetarian, baadhi ya wanafunzi wanakuwa vegetarian. Kwa mfano sisi Zanzibar chakula chetu kikuu ni wali na samaki. Kwa hiyo lakini mwanafunzi hali samaki, mwingine anasema hali samaki. Kwa hiyo tunawauliza na mambo kama hayo ya chakula. Kwa hiyo wanafunzi tunavyosema, tunavyokuwa tunawaunganisha na familia, tunaangalia mahitaji yao yote. Kila mwanafunzi tunamtaka atume maelezo yake. Kwa hiyo yeye anaeleza pale, mimi nataka kuishi na familia, niko tayari kuishi na extended family na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunakuwa tunapunguza zile changamoto ambazo zinaweza kupunguzika. Na wanaishi vizuri.
Wanaishi vizuri. Aya, sasa tunakwenda kumalizia na maswali mepesi mepesi tu haya sasa. Mepesi mepesi, maana tayari umeshanilisha mengi mazito, tumeshazungumza vitu vingi kuhusiana na wewe na Kiswahili, tumeangalia kuhusiana na Kiswahili na fursa zake na mambo kama hayo. Maswali sasa mepesi mepesi, kama ungerudi nyuma.
Labda kidogo niseme kwamba katika ulivyoniuliza tumejipanga vipi katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni.
Na
BAKIZA unajua ni chombo ambacho kimeanzishwa na sheria ya Baraza la Wawakilishi. Na kwa sasa tunatumia sheria ya 2004.
2004.
Kwa hiyo kuna kanzi data maalum ambayo imeanzishwa pale ya wote ambao tayari wamepata mafunzo ya ufundishaji wa Kiswahili waweze kutumia hiyo fursa. Kwa hiyo zinapotokea fursa tayari tuna kanzi data, itakuwa rahisi kupitia BAKIZA kuweza kuwaunganisha, kuweza kutumia fursa. Kwa hiyo kwa mfano walimu wakihitajika Afrika Kusini, wakihitajika Swaziland, wakihitajika Lesotho na sehemu nyingine, Kanzi data iko pale, wanaweza kwenda huko.
Iko pale. Je, wale watu wa Afrika Kusini na Lesotho na wengine wanajua kwamba kuna Kanzidata huku? Yenyewe imetangazwa kiasi cha kutosha kiasi kwamba mtu akasema kwamba tunataka kuanzisha nani ya Kiswahili, embu ingia kwenye tovuti ya BAKIZA.
Labda niseme mbali ya hiyo Kanzidata, kama chuo sasa tunarudi, unajua BAKIZA kwa kuwa ni chombo maalum ambacho kimeundwa kwa sheria katika kusimamia mambo ya Kiswahili, kwa kiasi kikubwa kinashirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Na kama nilivyokuambia mwanzo, tuna makubaliano na vyuo mbalimbali. Kwa hiyo hata kama huko Afrika Kusini na maeneo mengine yanapokuwa yanakuwa yanataka makubaliano, kwa hiyo tunakuwa tayari tunajua tuna makubaliano. Kwa mfano sasa hivi nimeona kwa ujumla wake Tanzania, kwa sababu hili swala limechukuliwa ni swala la kitaifa la kutafuta fursa, na fursa kwa kweli huwezi kuitafuta peke yako. Kuna fursa ambayo inatokea ya mmoja mmoja, labda chuo kinahitaji mwalimu, lakini kuna fursa za kitaifa. Kwa hiyo taifa ndio ambalo litakuwa litaweza kuunganisha zaidi.
Kama ungerudi mpaka wakati unachukua stashahada yako, bado ungeamua kuchukua Kiswahili?
Hakika.
Kweli?
Sana, najivunia kuwa Mswahili na najivunia na sijawahi kujutia kuwa kwamba nimefanya shahada yangu ya tatu ya Kiswahili.
Na hujawahi kujutia
Na nawahimiza wengine waje wajifunze, kwa sababu Kiswahili ni bidhaa kama bidhaa nyingine na inauzika. Ukiwa wewe ni bidhaa ambayo inauzika kabisa kabisa. Kwa hiyo ukiwa una taaluma ya Kiswahili, hata kama hujapata ajira serikalini, unaweza ukajiajiri mwenyewe.
Kuna wakati ambao umewahi kwanza ni kitu gani ambacho nafikiri watu hawajui kuhusiana na utamu, ubora, umahiri, uadhimu, umuhimu wa Kiswahili? Kitu gani ambacho nafikiri watu wengi hawajui ambacho wewe unakaa unaangalia unasema kwamba light wangejua kuhusu Kiswahili wote wangekuwa wanamiminikia huko?
Kuna vitu viwili.
Okay.
Kwanza, uthubutu. Vijana wengi bado hawajawa na uthubutu wa kutafuta fursa.
Wangezitafuta wangeziona ndani ya Kiswahili.
Wangezitafuta wangeziona, wakawa wabunifu. Huo wote ni uthubutu. Hebu mimi nifanye ya mambo ya wanyama, niweke kwenye mtandao, nianzishe labda website yangu ambayo watu watakuwa wanaingia, wanaangalia, labda website inayozungumzia mavazi tu ya Mswahili, website inayozungumzia vyakula vya Mswahili, website inazungumzia labda kitu gani cha Mswahili.
Kiswahili.
Huo nataka uthubutu.
Uthubutu na ubunifu.
Lakini jambo la pili ni kwamba hapo nyuma ilikuwa inachukuliwa Kiswahili watu hawajaelewa bado fursa zilizomo kwenye Kiswahili. Na bado nasema watu wanahisi labda fursa zilizomo kwenye Kiswahili ni kufundisha pamoja na kutafsiri na ukalimani.
Kutafsiri. Kalimani.
Hapana. Kwenye habari kuna fursa, kwa watangazaji kuna fursa. Kwa Zanzibar nafikiri uliniuliza suala, hata kwenye uchumi wa bluu kuna fursa nyingi.
Uchumi wa bluu tumesikia sana.
Uchumi wa bluu kuna fursa nyingi sana za Kiswahili. Labda niseme machache chache, niseme kwamba kumeanzishwa uchumi wa bluu. Yaani ina maana sasa uchumi wa bluu ni uvuvi wa bahari kwenye bahari kuu, ambapo huko tunaamini kwamba kuna viumbe vya bahari ambavyo bado havijavuliwa au havijatambulikana katika utamaduni wa Mswahili au katika maeneo yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo vitu kama vile vikivuliwa au vikipatikana vinahitaji kupatiwa msamiati. Kwa hiyo inahitaji istilahi. Kwa hiyo ina maana ni fursa ya kutunga kamusi sasa. Fursa ya kutunga kamusi. Kwa hiyo fursa kwa wanataaluma kuibua istilahi, fursa kwa wanataaluma hao na kwa waandishi wengine kuandika kamusi, fursa kwa wachapishaji, fursa kwa wauzaji.
Oh. Okay. Okay.
Nafikiri hapo umeiona hiyo uchumi.
Yes.
Ukaenda kwenye wanaolima mwani, kuna fursa. Mtu analima mwani, ni fursa ambayo unaweza ukaweka ukafungua website yako na ukaanza kufundisha vipi namna ya kulima mwani. Kwa hiyo ukawavutia watalii wanaokuja kuja kujifunza mwani, kwa sababu ni eneo ambalo wanalipenda, na kwa kuwa wanawake wanajiajiri wenyewe, ni fursa hiyo tayari. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo tunahitaji. Hayo mambo ya sanaa na ubunifu, kuna fursa nyingi sana.
Nyingi sana.
Kama kuna vijana wananiangalia, na waomba watumie haya mambo ya teknolojia katika kutumia fursa za ajira na Kiswahili.
Tumekuwa na wewe hapa kwa muda kidogo katika hii mwezi, wiki kadhaa hizi zilizopita, na najua umetembea tembea katika nyumba zetu sisi Waswahili ama ambao tunajiaminisha kuwa Waswahili.
Naam. Naam.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana ama kingine ambacho unaweza kusema kwamba kama uko unasema kwamba natamani hiki kingeweza kuboreshwa sana hasa kwa Waswahili wa hapa?
Niseme kama nilivyosema, lugha ni utamaduni, lakini na maisha yote kwa ujumla yanakwendana na utamaduni. Na katika kitu moja kilichonivutia, kila siku nawaambia wenzangu, labda kuna vitu vitatu nimejifunza hapa. Kuna neno samahani.
Okay.
Kwa kweli samahani, asante,
Karibu.
na karibu. Haya mambo nimejifunza, pamoja na kuwa tunayatumia nyumbani. Mtoto unapompa kitu au unapopata kitu unajua unasema asante, lakini kwa wenzetu kwa kweli wanalitumia ipasavyo mno, na lazima kwa hili niwapongeze. Kwa muda wote ambao nimekuwa ninatembea, ninaona kila pahala excuse me, sorry, thank you.
Thank you.
Haya ni mambo kwa kweli nimefurahishwa sana nayo. Na jambo jingine, kwa mfano, mimi kwa mfano ninakuja, nyuma yangu kuna watu au mtu yeye yuko ametangulia, ili suala la kukufungulia mlango akakusubiri kwa kweli limenigusa sana moyo wangu. Hakika lazima niseme, kwa sababu tunajivunia utamaduni wa Mswahili, lakini hatuna utamaduni huo.
Ni kweli.
Labda agonge mlango mgeni, umfungulie, utasimama karibu, karibu pita. Lakini tu kama mtu humjui, mmeingia ofisini au nini, husimami ukamsubiri, ukamfungulia mlango, ukamsubiri apite.
Anakufungulia mlango. Muda je?
Halafu jambo jingine ni huo muda. Mtu akikwambia saa 1 hawezi akafika hata ile saa 1, pengine kabla saa 1, lakini ujue yeye saa 1 kashakaa kwenye kiti chake tayari.
Amefika.
Watu wanajali muda sana. Na hapa pana jambo sana la kujifunza, kwa sababu ili kazi iweze kuendelea vizuri, kazi ifanyike vizuri, suala la muda la utendaji kazi, kwamba tukisema kwamba tumepanga muda huu tufanye hichi, leo unatakiwa uwasilishe pengine ripoti, hakuna kuchelewa, watu wanawasilisha ripoti zao na muda wao unakwenda kwa wakati.
Ni muhimu sana.
Kwa kweli yale mambo mawili yalikuwa ni utamaduni, lakini hili jambo la tatu ni katika utendaji kazi.
Kipi ambacho unatamani ungekiona kimetoka Tanzania kimekuja, au utamaduni wa Kiswahili ambao ungesema kwamba utamaduni ungekuwa injected katika haya mengine ndani ya Marekani ingenoga?
Uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Uwajibikaji, na naamini uwajibikaji unakwenda na uzalendo. Na naomba hapa wanaonisikiliza wasinielewe vibaya wakasema kwani kwamba sie
Kwa maana kwamba kama tungefanya kama wanavyofanya. Okay.
Yani ukawa unaumwa. Kwa hiyo umepangiwa hapa kwa mfano usafishe. Hapa ulipopangiwa usafishe pana kuuma kuhakikisha kwamba ninafanya kazi yangu bila ya kusukumwa na mtu, bila ya kusimamiwa na mtu, bila ya kuangaliwa na mtu. Kwa hiyo huo uwajibikaji na utendaji wa kazi uko ni wa hali ya juu sana hapa.
Uwajibikaji. Tunamalizia tu, namaliza dakika moja tu. Neno lako la mwisho kwa yeyote anayekutazama hivi sasa, iwe ni katika Kiswahili, katika maisha. Mimi wanasema kwamba busara ni kile ambacho sasa tunafunga nacho baada ya yote ambayo umeshaona. Kama ningekwambia ongea na kijana, ongea na mtu anayekutazama hivi sasa, Dr. Zainab, ungemwambia nini kuhusu chochote katika maisha?
Katika maisha watu wasikate tamaa. Katika maisha huwezi kukata tamaa, na fursa zipo nyingi, na kujifunza katika maisha kila siku unajifunza. Mimi hapa pamoja na safari yangu ndefu bado naendelea kujifunza. Kila siku katika maisha uwe unaendelea na ukubali kuwa unajifunza. Usitosheke na ulipo.
Asante sana. Kwa niaba ya wale wote watakao kwenda kufuatilia mazungumzo haya, napenda kushukuru sana kwa kutenga saa zima kuweza kuzungumza nasi. Kwetu sisi ni baraka sana.
Asante, na mimi nashukuru kwa kunialika leo.
Ndio.
Kwa kweli na mimi nimefarijika sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ambaye umeona ni Dr. Zainab Ali Iddi, yeye ni mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, lakini pia ni katibu mkuu wa Chama cha Wahadhiri wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAKAMA, na ni mjumbe wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi katika studio zetu hapa Beltsville, Maryland, ambao tumezungumza mambo tofauti tofauti katika maisha, lakini tumejikita zaidi katika Kiswahili na Uswahili, na sisi pia ni Waswahili. Tunawezeshwa na Nala kuweza kutuma pesa, app pekee inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote Tanzania, na benki pia. Ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi kutuma pesa kutoka USA na UK, sio tu Tanzania, lakini kwenda Kenya, Uganda, Rwanda na hata Ghana pia. Viwango bora zaidi kwa fedha zako, lakini pia ni app rahisi kuweza kutumia. Kama wewe una ndugu, jamaa, rafiki, hata mshirika kutoka USA na UK, mwambie Nala ndio mpango mzima. Ingia Google Play ama App Store uweze kupakua, ama ingia katika tovuti yao kuweza kuwafuatilia. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya wote wale ambao wataendelea kuzalisha vipindi mbalimbali, nakwambia kama ambavyo nimekuambia mara zote, jijali, lakini ujali na wengine pia. Bye bye.